Mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Azimio One Kenya Raila Odinga amemkashifu mpinzani wake naibu rais William Ruto na viongozi wengine wa mrengo wake kwa kile wanachodai ni kumdhalilisha Rais Uhuru Kenyatta. Raila aidha alisifia handshake yake na Rais Uhuru Kenyatta akisema kuwa imeleta maendeleo nchini. Na hiyo Masampao anataarifu kwa kina.
Ama namna gani vijana?
Kinara wa ODM Raila Odinga kwa mara nyingine alirejea Mlima Kenya kwa kuanzia kampeni zake Kerugoya katika kaunti ya Kirinyaga, kisha kupitia Thika na hatimaye uwanja wa Kirigiti katika kaunti ya Kiambu.
Weke mabango chini tafadhali vijana, ili niweze kuona sura yao watu na wanione vile vile.
Odinga alipigia debe tiketi yake na Martha Karua akiwasihi wakazi wa Mlima Kenya kuwapigia kura. Odinga alichukua nafasi hiyo kumkashifu Ruto na viongozi katika mrengo wake wa Kenya Kwanza kwa kumshambulia Rais Uhuru Kenyatta, huku akiitaka jamii ya Agikuyu kutompigia kura Ruto kwa kumdhalilisha rais.
Unaona jamaa wanapigana na Uhuru, anatusana na Uhuru kila siku, ati usiue mtoto yangu sijui nini. Yule Gachagua anasema siua mimi kama baba yako mpumbavu. Uhuru Kenyatta is not on the ballot. Uhuru Kenyatta is not on these elections. Wachana na Uhuru. Uhuru naenda nyumbani. Angaliana na Raila Odinga na Martha Karua ana kwa ana.
Odinga aidha alisifia utendakazi wa Rais Uhuru Kenyatta hasa katika awamu ya pili tangu handisheki. Odinga na naibu rais William Ruto kwa muda sasa wamekuwa wakivutana kuhusu atakayechukua sifa na lawama za serikali hii ya Jubilee.
Sasa unaweza kuona tofauti kati ya ile wakati ile kipindi ile na kipindi hiki. Hii kiwanja ya Kirigiti zimejengwa. Simuona mabarabara ambayo zimejengwa eneo hii yote. Barabara ya Mau Mau zile zimeona. Miradi ya maji zimeona.
Odinga aliwarai wapiga kura zaidi ya milioni 1 wa kaunti ya Kiambu kujitokeza Agosti 9 na kuwapigia kura wanaazimio, huku akiahidi kuendeleza maendeleo yaliyoanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Nayoma Sampao, NTV.